Kuna jambo moja ambalo watu wengi hawalioni kuhusu maisha ya mama, na ukweli ni kwamba ukisikiliza hadi mwisho wa hii video, unaweza kubadilisha kabisa jinsi unavyomwangalia mama yako au mama yeyote katika maisha yako. Kila siku ndani ya nyumba nyingi kuna mtu mmoja ambaye maisha yake hayana pause button. Anaamka kabla ya kila mtu, anaanza kupanga siku ya wengine kabla hata hajajipanga yeye mwenyewe, na mara nyingi ndiye wa mwisho kulala akiwa bado anafikiria kesho itakuwaje kwa familia yake. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba hata akiwa amechoka kiasi gani, bado atajikaza, atatabasamu, atafanya kazi na ataendelea kuhakikisha kila mtu yuko sawa. Lakini swali ambalo watu wengi hawajiulizi ni hili: ni nani anayeangalia kama yeye yuko sawa?
Hili ndilo wazo kuu linaloguswa kwenye kitabu cha The Gift of a Happy Mother cha Erin Leiber.
Na hii ni maalum kwa ajili ya Siku ya Mama Duniani, kitabu kinachotulazimisha kusimama kidogo na kuangalia kitu ambacho mara nyingi tunakipuuza kabisa. Kwa sababu ukweli ni kwamba jamii nyingi zimemfundisha mama kitu kimoja kikubwa sana, kuwa kila kitu kwa kila mtu, bila kujali yeye mwenyewe. Awe mtoaji wa huduma, awe mfariji, awe mpangaji wa kila kitu, awe nguzo ya familia. Lakini mara chache sana awe mtu anayepata nafasi ya kupumua kama binadamu wa kawaida. Na hapa ndipo tatizo linaanza polepole. Kadri mama anavyojitoa zaidi, ndivyo inavyokuwa rahisi kwa kila mtu kumzoea, kumchukulia kama kitu cha kawaida, kama mtu ambaye yupo tu kuhakikisha mambo yanaenda. Lakini ukweli ambao kitabu hiki kinaanza kuufunua ni huu: mama si mashine. Yeye pia ana hisia, ana uchovu, ana siku mbaya, ana ndoto zake na ana mahitaji yake ya ndani ambayo mara nyingi hubaki kimya kwa miaka mingi. Na kinachofanya hili liwe gumu zaidi ni kwamba uchovu huu hauonekani kirahisi. Mama anaweza kuendelea kucheka, kuendelea kuhudumia kila mtu, kuendelea kufanya kila kitu kama kawaida, lakini ndani yake kuna uzito ambao hauonekani. Uchovu wa kujaribu kuwafurahisha kila mtu, uchovu wa kujinyima kila mara, uchovu wa kutanguliza kila mtu kabla yake mwenyewe. Na mara nyingi hakuna anayegundua mpaka anapofikia hatua ambayo hawezi tena kujibeba vile alivyokuwa akijibeba mwanzo. Kitabu hiki kinaweka wazi kitu ambacho watu wengi hawajawahi kukifikiria kwa kina. Furaha ya mama si jambo la ziada, ni msingi wa familia nzima. Mama akiwa amechoka kihisia, hata kama anajaribu kuficha, familia nzima huanza kuhisi. Nyumba inaweza kuwa na kila kitu: chakula, mahitaji, mpangilio, lakini bado kukawa na ukimya mzito au hali ya tension isiyoelezeka. Na mara nyingi chanzo chake ni mtu mmoja tu ambaye amebeba mzigo mwingi sana bila kupumzika. Lakini upande mwingine ni wa kuvutia zaidi. Mama anapopewa nafasi ya kupumua, anaposaidiwa, anapokubaliwa kuwa yeye pia ana maisha yake, si tu maisha ya wengine, kitu hubadilika. Hali ya nyumba inabadilika, mambo yanakuwa mepesi, furaha inarudi taratibu. Sio kwa sababu kila kitu kimekuwa perfect, bali kwa sababu mtu mmoja muhimu ndani ya familia ameanza kuwa sawa. Na hapa ndipo tunapaswa kujiuliza swali gumu kidogo. Je, ni sawa kwa mtu mmoja kubeba kila kitu ili wengine wote wawe sawa? Na kama amekuwa akifanya hivyo kwa miaka mingi kimya kimya, ni nini kinatokea ndani yake? Kwa sababu ukweli ni huu: uchovu wa kihisia haupotei wenyewe, hauondoki kwa kupuuzwa, unarundikana. Na siku moja huanza kujitokeza kwa njia ambazo watu hawakuzitarajia. Wakati mwingine ni hasira ya ghafla, wakati mwingine ni ukimya usioeleweka, wakati mwingine ni kupoteza hamu ya vitu ambavyo zamani vilikuwa vinafurahisha. Ndiyo maana kitabu hiki kinatukumbusha jambo moja muhimu sana. Furaha ya mama si bonus, ni msingi. Sio kitu cha mwisho kufikiria, bali ni kitu cha kwanza kulindwa. Kwa sababu mama akipoteza nafsi yake ndani ya majukumu yake, familia inaweza kuendelea kuonekana sawa kwa nje, lakini ndani kuna kitu kinakosekana. Na labda somo kubwa zaidi hapa si kwa mama tu, bali kwa kila mtu anayemzunguka mama, kwa watoto, kwa waume, kwa jamii nzima, kwamba upendo wa kweli hauishii kwenye kuchukua tu, unajumuisha pia kujali anayetoa. Hauishii kwenye kusema asante, unajumuisha pia kuuliza, wewe uko sawa kweli? Hauishii kwenye kutegemea, unajumuisha pia kusaidia. Kwa sababu mwisho wa siku, mama akiwa sawa, familia nzima inakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuwa sawa.
Na kama kuna kitu kimoja cha kubeba leo, hasa kwenye siku hii ya kipekee, ni hiki: kumjali mama si tu kumshukuru kwa kile anachofanya, bali ni kuhakikisha kwamba yeye pia haipotezi nafsi yake katika kuwajali wengine. Hii ni Sauti ya Kurasa, na kama ujumbe huu umekugusa, chukua sekunde chache leo, muulize mama yako swali moja tu: uko sawa kweli? Na ratiba yetu ya utajiri wa akili itaendelea kesho penye uhai. Hakikisha hukosi, na kesho ni zamu ya Atomic Habits.